Hili ni eneo la maji moto katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Hapa yanafanyika majaribio ya teknolojia ya utotoleshaji wa vifaranga vya kuku kwa kutumia maji yanayochemka kutokana na nishati hiyo. Kifaa cha kubadilisha joto kimewekwa ndani ya maji ya moto. Mipira inasafirisha joto kupeleka kwenye mashine ya kuangulia vifaranga. Amani Christopher ni mhandisi wa kitengo cha utafiti na ubunifu.
Sisi kitaalamu tunayarudisha huko. Teknolojia ya uzalishaji wa vifaranga vya kuku kwa kutumia JOTOARDHI imebuniwa kwa mara ya kwanza Tanzania. Ni sisi ndio wabunifu wa kwanza wa teknolojia hii, na vifaranga tunavyozalisha na mashine yenyewe ni kitu cha kwanza na kipya kabisa katika dunia. Majaribio yatakapokamilika, tutakuwa watu wa kwanza katika dunia kuweza ku commercialize hii chain ya uzalishaji wa vifaranga kwa kutumia JOTOARDHI.
Lakini je, ubunifu huo una utofauti gani na teknolojia zilizotangulia?
Faida ya kwanza ni kwamba gharama ya nishati utakuwa umeiondoa, kwa sababu haununui umeme ambao ndio pati kubwa zaidi ya operation cost ya uzalishaji wa vifaranga kwa njia ya umeme au gesi au makaa ya mawe. Lakini faida ya pili ni kwamba utakuwa umezalisha vifaranga hivyo bila kuharibu mazingira. Ni teknolojia ambayo itafaa kwenye setting ya kiviwanda zaidi.
Majaribio ya utafiti wa teknolojia hiyo ukikamilika utasaidia katika sekta ya ufugaji wa kuku kuzalisha vifaranga kwa kutumia nishati hiyo ya JOTOARDHI kwa gharama nafuu. Tafiti zimethibitisha nishati hiyo asilia kuwa ni safi na endelevu.